Na mbona tunadhulumiwa na viongozi ambao walichaguliwa? Na kwa hivyo tunasema jambo nyingine, juzi wametuongezea fuel. Fuel ikiongezwa, gharama ya maisha inaenda wapi? Mimi niko na shida moja kali sana. Niko na shida mingi sana kwa wananchi wa Kenya, lakini yenye inanihuzunisha sana, yule mtoto mchanga, yule mtoto ambaye amezaliwa, ukiongeza fuel, saa zile wana transport diapers, si diaper itaenda juu? Mbona serikali inaadhibu mtoto ambaye hajafanyia mtu yeyote makosa? Mbona yule mtoto ambaye amezaliwa sahihi anazaliwa akiadhibiwa na hii serikali? Why must we punish them? Jambo nyingine ya mwisho, finance bill inakuja. Hii finance bill tena itapeleka maisha wapi? Tena itaadhibu watoto, itaadhibu wa mama. Kwa hivyo we say finance bill, finance bill, finance bill. Asante sana. Wacha nichukue nafasi kukaribisha Tuesday, Tuesday, Tuesday. Lakini round hii msiende nusu bwana. Umejua mimi the only thing that disappointed me kwa Gen Z revolution ni ya kwamba hatukufika State House. Because tungefika huko saizi hatungekuwa na shida.
Mr. Speaker, sir.
Lakini next one, next one. Mheshimiwa ambaye ndiye atakuwa gavana wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, mheshimiwa ambaye anafanya kazi sana, karibu.
Asante. God is good and all the time. Niko na vitu vitatu kwa haraka. Ya kwanza, wenzangu wameongea kuhusu finance bill. Wameeleza vile finance bill ni mbaya, vile finance bill ni sumu. Mimi sitaenda kwa hiyo. I have a responsibility ambayo wakubwa wa Linda Mwananchi wamenipa. Ya kwanza, kama wewe unajua you are a member of the National Assembly na uko Linda Mwananchi, kura yako ni no kwa finance bill. Tuelewane hivyo, si ndio? Na kama uko kwa Linda Mwananchi na utapiga yes, we will expel you from Linda Mwananchi. Tumeelewana hiyo? Ingine, Gen Z muko? Muko? Nataka ile siku ya kupiga kura ya finance bill mkuwe na register. Mbunge yeyote, awe wa serikali, awe wa upinzani, ambaye atapiga yes, we will ask you to occupy their premises. Mnakubaliana na mimi? Na nilisikia kiongozi walio wengi, Mheshimiwa Ichung'wah, akauliza, anasema nyinyi watu wa upinzani ati mnatuambia tuangushe finance bill, tutatoa wapi pesa? I want to tell Ichung'wah that serikali ya Linda Mwananchi tukiingia hivi, the first thing will be to cut down on government expenditure. Kwa sababu there is a lot of wastage in government. Can you imagine, for example, State House ati wanatumia kwa mwaka moja 18 billion shillings. And Kibaki showed us that you can run State House with even 3 billion shillings. And the State House is delivering. So the first thing, cut down the expenditure of State House. Ya pili, sisi kama Wakenya tumenunulia rais ndege. Anaiwacha hapo, anaenda anachukua ndege ya kifahari, ile expensive, ile iko na masaji ndani, iko na malaya ndani wa huko, wanafanyia yeye masaji. Sisi tunasema hivi, Tukichukua hii kiti, we will cut down on expenses za president na kila mtu, rais asafiri na ndege ile tumempatia. Na kama hataki hiyo aende na KQ. Ama namna gani? Sasa Bwana Ichung'wah, pesa iko. We have enough money that can make this country run without taxing Kenyans. Tumeelewana? Na mambo ya cost of living, rais wewe umetuambia kwamba ile mkataba wa G2G is the best deal. But why are you not releasing the agreement to Kenyans? It is because wameweka makampuni zao ndo zinafanya biashara ya mafuta. Ya mwisho, tuko hapa Ukambani. And me, I want to talk to the Kamba Nation. Kamba Nation, najua hapa ni one term. Kamba Nation, through your leader, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, you stood very firm behind Raila Amolo Odinga. Umesimama na Raila mara tatu, si ndio? Na mtu yoyote ambaye anadharau Kalonzo Musyoka, ati anasema Kalonzo Musyoka hana akili, senior counsel mzima, ati sasa hata wengine wa ile kundi la Linda Tumbo, ati kwa sababu wamepata rafiki mpya wanadharau Kalonzo. On behalf of Baba supporters ambao wako kwa Linda Mwananchi, ambayo roho ya Baba iko kwa Linda Mwananchi. We have James Orengo here, we have Sifuna here, we have Babu, we have Kibagendi, we have Caroli Omondi, we have Ingoko hapa, we have Oundo, we have Onyonka and the rest. We are saying this. Wakamba, please, hata kama wale wengine wamewakosea, sisi bado tuko na nyinyi. Doi. Na mimi ninaongea kama kiongozi kutoka Luhyaland. Wajaluo, Waluhya, Wakamba na makabila zingine zote tulisimama na Baba. Tuendelee kusimama hivyo. Wale walinda tumbo ambao saa hizi wako Kisumu, mutalaaniwa, kwa sababu badala ya kusimama sisi wote vile Baba alituacha, nyinyi mnakula kwa sahani moja na adui ambaye alituibia kura matatu, kama Baba ako na Kalonzo. Ndio kwa maana hata saa hizi wakiitisha mkutano wananchi hawaendi, inabidi wawabebe na mabasi na wawalipe ndio waende. Sisi tunasema kwamba tutashikana na nyinyi Wakamba, hatutawawacha nyuma. Ya mwisho, ani hii ni kali sana. Hii timu ambayo iko hapa Linda Mwananchi, if you are here na wewe ni leader wa Linda Mwananchi, na Mheshimiwa Onyonka amesema, Mheshimiwa Onyonka, mimi hakuna mtu anaweza ninunua. Hakuna. I'm missing nothing. I want to say, if you are in Linda Mwananchi and ununuliwe na Kasongo, ama uanze kwenda kando kando, ama kwenda sarakasi, sisi tutamaliza wewe kisiasa, kwa sababu we have a responsibility, we have a weight. Kenyans have put a weight on us to deliver them. We cannot fail Kenyans. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? We will stand firm. Ati wanatutisha, wanatuletea majambazi. Mliona mimi walinitumia majambazi karibu waniue juzi. Wametuma majambazi mara mbili kwa James Orengo. Orengo, our senior leader, we are asking you that hata watume majambazi aina gani, remain firm. Sifuna remain firm. Babu remain firm.
And all the leaders of Linda Mwananchi, let us remain firm. The future is bright for us. And the future is to change this country for the betterment of every Kenyan. Kwa hayo yote, sasa wacha nimuite rafiki yangu, ndugu yangu, mimi ndio Sifu. Mheshimiwa Sifuna, karibu. Karibu sana. Asante.
Asante DJ. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante. Asanteni sana, tafadhali tuketi. Tafadhali tuketi. Kwa uongozi wa tutulie tafadhali. Kwa uongozi wa kanisa hili la AIC Chianda wanaongozwa na Reverend Mutinda, waumini wote ambao mmefika hapa, kikosi kizima cha Linda Mwananchi wakiongozwa na Gavana Orengo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mnaniona vizuri? Nyinyi wazee mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Hii pande nyingine mnaniona vizuri? Reverend, can you confirm ya kwamba unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeingia hapa Machakos leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu.